Habari Clouds hii hapa, na sasa ni wakati wa kwenda viwanjani. Huko nami Jacob Mbuya. Timu ya taifa ya soka ya wanawake Tanzania Bara Kilimanjaro Queens yakabidhiwa bendera kuelekea Uganda kushiriki michuano wa CECAFA, na wadau wa michezo wajitokeza kumzika kocha Mohamed Msomali. Fatuma Likwata anakuja na muunganiko wa taarifa hizo.
Timu ya taifa ya soka ya wanawake ya Tanzania Bara Kilimanjaro Queens imeagwa rasmi leo kwa ajili ya kuelekea nchini Uganda kushiriki michuano ya Afrika Mashariki na Kati inayoandaliwa na Baraza la Soka Ukanda wa Afrika Mashariki na Kati CECAFA. Timu hiyo imekabidhiwa bendera na mkuu wa mkoa wa Kagera, Meja Jenerali mstaafu Salum Kijuu, ambaye amewataka kuipeperusha vyema katika mashindano hayo.
Tunaomba muwe mabalozi wetu wazuri kule Uganda, mkaipeperushe bendera yetu vizuri, muje hapa na ushindi, msiende kusindikiza.
Timu yangu imecheza vizuri na tumeweza kushinda, lakini ushindi peke yake ulikuwa hautoshi kwa sababu kuna makosa mengi. Makosa mengi, kwa mfano tulikuwa tuwe na magoli mengi sana, lakini tulikosa magoli mengi sana ingawa tulipata magoli ya kutosha vile.
Mashindano hayo yanatarajia kuanza kutimua vumbi kuanzia Septemba 11 katika mji wa Jinja nchini Uganda, huku Kilimanjaro Queens wakianza kwa kupambana na Rwanda Septemba 12.
Na wadau wa michezo wajitokeza kumzika kocha Mohamed Msomali. Fatuma Likwata anakuja tena.
Na wadau wa soka nchini wamehudhuria mazishi ya kocha wa zamani wa timu ya taifa Mohamed Msomali aliyezikwa leo katika makaburi ya Kola mjini Morogoro. Wakizungumza na Clouds Viwanjani, wadau hao wamemwelezea marehemu Msomali kama ni nguzo katika jitihada za kuibua vipaji vya vijana nchini.
Kwenye familia ya mpira, marehemu alikuwa na mchango mkubwa sana tangu akiwa mchezaji wa Cosmo miaka ya 60, lakini akiwa mwalimu wa timu ya taifa miaka ya 90 mwanzoni, 80 mwishoni.
Na nilipoambiwa amefariki nimejisikia vibaya. Nikawa najiuliza kwa nini alikuja ofisini kwangu. Alitaka kusema nini? Lakini tuliongelea mambo ya manispaa na pia tukaongelea mambo ya mpira kwa juzi. Akihimiza sana kwamba Morogoro mpira naona unapotea. Ndio tuliyoyaongea juzi.
Tunatoa nafasi Mseto mtu mmoja, Pan Afrika mtu mmoja, Yanga Afrika mtu mmoja, na mtu mwingine yoyote tutakayemteua pale ataingia kaburini.
Kocha Mohamed Msomali ambaye alifariki jana mchana nyumbani kwake barabara ya stesheni mjini Morogoro ameacha watoto watano. Clouds Media Group inatoa pole kwa familia, ndugu jamaa na marafiki walioguswa na msiba huo. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun.
Amen. Serena Williams atolewa katika michuano ya tennis ya Marekani na Manchester United na Manchester City kupambana kesho. Edgar Kibwana ametuandalia taarifa zaidi.
Mchezaji tenis namba 1 kwa ubora duniani kwa upande wa wanawake Serena Williams ameondolewa kwenye mashindano ya wazi ya US Open jijini New York baada ya kufungwa na mchezaji raia wa Jamhuri ya Czech Karolina Pliskova kwa seti 3-0. Ushindi wa Serena Williams dhidi ya Karolina Pliskova ungemfanya Serena kuweka rekodi ya kushinda tuzo ya Grand Slam kwa mara 23, lakini kwa sasa atasalia kushikilia rekodi pamoja na mchezaji wa zamani wa tennis Steffi Graf kwa kuwa na mataji 22. Na hapo kesho ligi kuu ya soka nchini England itaendelea tena, huku mchezo mkubwa ukiwa kati ya Manchester United dhidi ya Manchester City. Kuelekea katika mchezo huo, Manchester United itaangalia hali ya kiafya ya mchezaji wake Antonio Valencia ambaye aliumia jicho akiwa na timu yake ya taifa ya Ecuador. Nyota mwingine ambaye huenda akakosekana katika mchezo huo ni kiungo Henrikh Mkhitaryan ambaye ana matatizo ya mkono, lakini Luke Shaw akirejea katika kikosi. Kwa upande wa Manchester City itamkosa mshambuliaji wake Sergio Kun Aguero katika mchezo huo baada ya kufungiwa michezo mitatu kwa kosa la kumpiga kiwiko beki wakati wa klabu ya West Ham United Winston Reid. Vita kubwa itakuwa kwa makocha wa timu hizo, Pep Guardiola kwa upande wa Manchester City na Jose Mourinho kwa upande wa Manchester United. Makocha hao wamekutana mara 16 huku Mourinho akishinda mara 3 dhidi ya Guardiola wakitoka sare mara 6 na Pep Guardiola akishinda michezo 7.
Mwisho wa Viwanjani, lakini pia ndio mwisho wa Habari Clouds. Kwa taarifa zaidi tembelea tovuti yetu www.habariclouds.com, akaunti yetu ya Twitter Clouds TV Habari, Instagram Clouds TV Habari na Facebook Clouds News, YouTube Clouds TV Habari. Lakini unaweza ukatuma ujumbe kwa kutumia namba zetu 0798885045. Nikutakie usiku mwema kwa niaba ya wote walioandaa na kukuletea habari hii. Mimi ni Jacob Mbuya, nilikuwa na mwenzangu Harris Kapiga, lakini kwa wakazi wa Tabora naona sasa kumekucha kule Fiesta.
Endeleeni kuburudika na msimu wa Fiesta 2016. Kama kawaida, kauli yetu ni ile ile, imo